Yes bana, mambo vipi mtazamaji wetu? Karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo tunazunguka kila itwa siku kuhakikisha kwamba tunakusanyia medali za kimichezo. Langu jina ni Njiva Othman, nyuma ya kamera ni Vares Mbaga ambaye anahakikisha unapata picha akinifu kabisa. Niko na Silver Mume, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans akiwa amepoa kweli kweli. Silver,
Yes, fresh. Kwa naitwa Silva lakini ni mshabiki pekee nilioa na ninayekuja na mke wangu uwanjani.
naona uko sawa sawa.
Mke wangu Simba, mimi Yanga. Na ni mshabiki ambaye ninahamasisha watu waje na wake zao uwanjani. Na mimi peke yangu ndio nilioa katika mashabiki wote.
Peke yako.
Peke yangu, hakuna mwingine. Kama kuna shabiki ameoa aje na mke wake uwanjani. Na mke wake uwanjani.
Silver, tukianzia KMC Complex ambapo ndo uwanja wa nyumbani, lakini unacheza na wenye uwanja kwa maana ya timu ya KMC. Utakuwa ni mchezo wa namna gani siku ya tarehe 19?
Kwanza tunacheza na timu kubwa ambayo ni timu ya watoto wa Dar es Salaam, timu ya walipa kodi, timu ya watoto wa mjini ambayo makao yake makuu ni pale Magomeni, lakini wanaishi Bunju. Ndio maana nikisema Magomeni ni pale manispaa Kinondoni Magomeni, lakini wao makazi yao ni Bunju. Ni timu ambayo mimi ninaifahamu vizuri sana. Ni timu ambayo mimi nilifanya kazi KMC manispaa. Ni timu ambayo nawajua kuanzia wachezaji mpaka CEO wao nawafahamu. Mpaka kocha wao namjua, ni kocha ambaye ni mhamasishaji. Maximo ni kocha ambaye Maximo alitoka Yanga, alitoka timu ya taifa Tanzania, alifundisha timu ya taifa kwa uwezo mkubwa na tukapata watu wote kushawishika kuipenda timu ya taifa, na amekuja KMC. Lakini KMC ana matokeo mazuri katika ligi yetu ya sasa hivi. Lakini ni timu ambayo inacheza sana total football kwa sasa hivi, na timu ambayo inapenda kushambulia na kukaba sana. Kwa hiyo ni timu ambayo inakaba sana, kushambulia kwa nadra sana. Kwa hiyo ninatakiwa watu tupate wachezaji kama design ya kina Pacome ama kina Edmund John, na wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira ndani ya sekunde hata 30 ndani ya miguu yao. Kwa hiyo sisi wachezaji wa design hiyo, kumiliki mpira wa design hiyo, sisi tunao pale Yanga. Tukimwacha Pacome tunaye kama vile nilivyokuambia Edmund, lakini bado tuna wachezaji wenye nguvu na wenye misuli mikubwa sana. Ukiacha kama kuna mchezaji kama Mudathiri haya, unakuta Duke Abuya, unamkuta pale mtoto Andambwile ambaye ni wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa nguvu nyingi sana, ambao tuna quality ya design zote. Tukija tuna beki ambao wanaweza kucheza kistaarabu na beki wanaweza kucheza kwa fujo. Tunaye beki ambaye anaweza akacheza bila kuchafuka ambaye ni kapteni. Umeona bwana, anaweza kucheza mchezaji ambaye unataka kucheza mchezo wote wa kibabe, tunaye pale Zanzibari. Kwa hiyo tunaweza kucheza kwa design zote, lakini kwamba hiyo ni mechi ngumu ambayo sisi tumejipanga vile vile, na tuna mshambuliaji ambaye sasa hivi anaimbwa vibaya, ila kwamba atakuja kuwa nyota mkubwa sana, Dube. Tunaamini kwamba Dube anaweza akafanya kitu kikubwa sana pale na akawa huyu Dube mnamuona hivi anaweza akawa mfungaji bora katika hii ligi, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye anajua kujiposition. Unajua, nikwambie kitu kimoja, kuna mwaka mmoja tulikuwa tunasema mchezaji wetu anaitwa Msuva. Msuva tulikuwa tunamsema kwamba anakosea sana, yani anakosa magoli sana. Siku moja tulicheza mechi na Prison, tulikosa hata hizo kosa kosa, tulimweka benchi. Sisi mashabiki tuling'ang'ania kwamba Msuva awekwe benchi, akawekwa benchi. Mpaka dakika 45 za kwanza zinaenda mwishoni, hatuna hata kosa kosa. Lakini Msuva alivyoingia tu tukapata bao. Ni kwa sababu gani? Na tukapata tena mchezaji mwingine Clement Walid Mzize. Mzize naye tukawa tumemuimba vibaya kuna kipindi cha mwanzo. Tulikuwa tunasema mchezaji ambaye anakosa magoli. Kumbe ile kukosa magoli ni kwa ajili anajiposition vizuri. Kwa hiyo kila mpira unakuja lazima umpate yeye, anajua kuwakimbia mabeki. Kwa hiyo tunaye mchezaji design hiyo, kaliba hiyo ni Dube, ambaye Dube mimi naamini katika mechi zinazokuja anaweza kawa wastani goli 14 mpaka ligi yetu inaisha, hatokosa. Kwa hiyo sisi, mimi naamini kwamba Young Africans ni klabu bora sana ambayo inaweza ika management mchezaji kwa design zote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu yangu na KMC, timu yangu inaweza kupata matokeo mazuri. Japo mpira una matokeo matatu, na matokeo matatu hayo lolote linaweza likaja, usilalamike kwa sababu ndio mpira. Mpira una tabia ya kuuzi, mpira una tabia ya kukera. Kwa hiyo mimi naamini katika timu yangu ushindi upo, ila tokeo lolote linatokea katika timu yangu nasema alhamdulillah.
Wengi wamekuwa wanasema labda watoto wanaweza wakawang'ang'ania kama yale ya Mbeya, mmekwisha angusha alama mbili mapema tu, pengine Una lipi la kuzungumza ikiwa tayari mna mabadiliko katika benchi la ufundi?
Ni kama nilivyokuambia kwamba mpira una matokeo matatu. Tumeshaisoma KMC jinsi inavyokuja, tumeshaisoma KMC jinsi inavyocheza, na mimi nimeshakwambia KMC jinsi ilivyo. Kwa hiyo tokeo lolote linalokuja ni eneo la mpira. Tumeona Liverpool anafungwa mara 4 mfululizo, ni klabu kubwa barani Ulaya, na watu watambue kwamba mpira ndivyo ulivyo. Yaani mpira ni kama kifo, kuna siku utafungwa tu. Yaani kuna siku utafungwa tu. Wacha kutoa suluhu, kuna siku utafungwa tu. Ndio mpira ulivyo.
Nipe ile first 11 ambalo unasema kabisa ili tukiingia, tukipoteza, tukiangusha alama basi iwe ni matokeo ya mpira wa miguu kama mwalimu ataingia hivi.
Goalkeeper akisimama Diarra, Djigui Diarra goalkeeper namba 1, namba 2 akicheza pale, namba 2 akicheza Kibwana Shomari. Kibwana Shomari. Namba 3 akienda mdengeleko mwingine pale ambaye ametoka Simba, Mohamed Shabalala Hussein. Namba 4 akipiga Baka, kwa sababu sasa hivi Baka ana michezo mitano anafungiwa, lakini mimi namba 4 namvuta pale kuja kucheza nani? Jobu. Sentafu namweka Mwamnyeto. Namba 6 pale, 6 namweka Andambwile. Yaani hiyo mimi sipepesi macho. Namba 7 namtupa Max Nzengeli, namba 8 namweka Mudathir Yahaya. 9 nampiga Dube. 10 namtupia kijana mmoja anaitwa Dumbia. Mohamed Dumbia anacheza namba 10, 11 Pacome. Yaani hiyo hawanywi hata maji.
Ndio.
Yaani hiyo hawanywi hata maji, hata kuku kwa temea mchele hivi. Hajameza bado mtu kafungwa. Chukua punje za mchele zile wamwagie, au chukua punje za mtama wamwagie njiwa. Wamwagie njiwa kabla hajadonyoa mtu kashafungwa. Yaani hiyo list nilokupangia hiyo, dakika moja mpira unaanza tu, wasombe tuanze sisi. Yaani ule mpira unaoanza tu ndio tunaenda kuwafunga KMC. Hiyo list nilokuambia.
Kwa utakunywa nyingi.
Kama maji, yani kama maji nilikuambia hapo, nimekupangia hapo wavunja kuni tu. Kuna duka bwe yuko nje pale anaangalia. Umeona Israel Mwenda anaangalia tu anasubiri. Wengine wanasubiri subiri. Nakwambiaje? Hiyo hata kuku amezi punje ya mchele.
Hata kuku.
Amezi punje ya mchele tunawafunga KMC mapema kabisa.
Okay, Silver Mume, Young Africans kwenye group stage ya CAF Champions League. Na grupu bwana linaundwa na vilabu mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti. Al Ahly kutokea pale Misri, FAR Rabat kutokea Morocco na JS Kabylie kutokea Algeria. Pengine ni kundi la namna gani ukilitazama unamuona Young Africans akitoboa na kwenda hatua ya robo finali?
Kwanza ni kundi gumu. Kwanza ni kundi gumu, yani nikamaanisha kwamba kundi gumu ni kundi dume. Katika hilo kundi yani timu zote ni dume. Yani timu zote nne ni timu ngumu. Alafu kwamba hilo kundi lina timu nyingi sana za mabingwa. Unajua kwamba hii ni klabu bingwa. Sisi tumeenda pale ni kwa sababu ni klabu bingwa, ni mabingwa, Young Africa ni mabingwa. Lakini wenzetu wameenda kama vile kwa mgongo wetu ni namba 2. Kwa hiyo hizo timu kwanza zinatoka mataifa ambayo ukijumlisha kwanza au Ahly ni taifa namba 1 kwa soka barani Afrika. Ukija hao wengine ni taifa namba 2 Algeria, Misri. Ukija Algeria namba 3 kwa ligi ubora wa ligi zao, mpaka unakuja kwetu sisi unapata namba 4. Kwa hiyo tumecheza kwanza tumekuja ni timu ambazo ni bora katika ligi zao. Ni ligi bora wanazocheza hizo timu. Kianza Algeria, Misri, ukija Morocco, unakuja Tanzania, hizo zote ni ligi bora. Kwa hiyo sisi tumekaa kwenye ligi bora. Na ili ukue ukae na watu bora. Ina maana kwamba unapopata changamoto katika timu kubwa bora zile nne, na wewe ndio unaonekana kwamba ni mkubwa. Sasa mimi najiamini kwamba mimi pia ni mkubwa. Kama amenishindwa Mamelodi, hizo zingine mimi naona si kitu.
Kundi linaonekana ni gumu. Kipi kifanyike sasa kuhakikisha kwamba mna qualify na kwenda hatua ya robo finali?
Kwanza viongozi wetu wametuliza pressure kwa sisi mashabiki. Kitu cha kwanza ni kuambia ametuliza pressure ni hivi. Malengo ya Yanga ni kufika makundi. Alhamdulillah makundi tumefika. Pressure imeshaisha. Hicho kitu kingine tutakuwa tunacheza labda kwa mipango ambayo tumetulia. Na anasema kwamba sisi kila mechi tunayocheza nyumbani ndio iwe finali. Tuhakikishe kwamba nyumbani tunaokota pointi 9. Yaani hiyo baba hatuna suluhu. Nyumbani tunaokota pointi 9. Kwao huko sasa ndio tunakwenda kuokota suluhu ama kushinda.
Yaani takriban pointi 12 tunazihitaji. Na tukizipata pointi 12 tunafuzu.
Pata pointi 12.
Tunafuzu, tunaenda robo finali bila chenga. Na ole wake baba tusifike robo finali. Ili tunabeba.
Ukifika?
Ili tunabeba.
Mume.
Hatuna wasiwasi wowote kuanzia mashabiki mpaka wachezaji mpaka rais wa klabu rais wa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, wote tumetulia. Yaani kwamba sisi hatuna hata kumpiga mwenzie singi. Yaani Yanga imekamilika kila idara.
Lakini ukiangalia pale nani unamudu?
Kwa vipi yani katika zile timu?
Kwenye kundi lako.
Nani na
Ukiangalia pale nani unamudu? Kuna Al Ahly kutokea Misri, pia kuna FAR Rabat kutokea pale Morocco, vile vile kuna JS Kabylie kutokea Algeria.
mimi timu ambayo pale nitaonesha maajabu na ambayo timu ambayo ninaimudu vizuri na ambayo ni timu ambayo ninaweza nikaichakaza goli za kutosha, Al Ahly.
Al Ahly. Al Ahly na ndo national na ndo timu yenye ufalme wake Afrika.
Mimi sasa hivi nataka mtu ambaye anajifanya mjanja, na kwa sababu kwa timu yangu ilivyo na timu yangu sasa hivi jinsi inavyo kocha anavyoifundisha, wapo kambini muda mrefu. Unajua, labda nikwambie kitu, Yanga ndo klabu kubwa ambayo Afrika Mashariki yenye kempu nzuri kuliko timu zote unazozijua wewe Afrika Mashariki. Tuna uwanja, tuna gym, tuna swimming pool, tuna kota zetu safi kabisa, tumetulia. Ni Young Africans. Hakuna timu yoyote ambayo inakaa sehemu kambini nikatulia zaidi ya Yanga. Kwa hiyo sisi tuna utulivu wa hali ya juu na ninaamini kwamba Ahly tunaweza tukamfunga Benjamin Mkapa goli 3.
Ahly?
Tunamfunga Benjamin Mkapa goli 3. Nani Amani goli 3. Maana tunacheza naye Amani.
Umesema Benjamin Mkapa.
Tunaenda naye Amani, tunamfunga goli 3 kwa sababu kule kwanza hakuna watu wa kufikia fikia mbuzi, kule hakuna watu wa kufikia ng'ombe katika uwanja.
Kumbe hapa mmekimbia kwa sababu kuna watu.
Hapa watu, kwanza nikwambie kitu. Uwanja wa Benjamin Mkapa kuna timu ilikuwa inafikia hadi mbuzi. Hiyo timu wakati inafikia hadi mbuzi ikapigwa faini. Kuna timu ilipigwa faini hapa dola 200,000, sijui milioni karibuni milioni 200 hivi. Ilipigwa milioni 200 Simba hapa ilipigwa kwa sababu ya kuchimba ule uwanja. Umeona sasa? Kwa hiyo sisi kwanza tunakwenda Zanzibar kwa faida mbili. Kwa faida ya uwanjani, pili sisi Zanzibar tunakwenda, sisi ni mabalozi visit Zanzibar. Sisi tunaenda Zanzibar kwa sababu sisi ni wanachama ambao tuna mkataba pale Zanzibar, ambapo sisi kila tukicheza mechi pale Zanzibar tunapata manufaa, na tunakwenda kule Zanzibar kwa ajili maalum. Sisi ni mabalozi wa kuitangaza Zanzibar.
Salamu zako kwa mashabiki, wanachama na uongozi wa Young Africans kuelekea mchezo wenu ujao na mchezo wenu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya group stage dhidi ya AS FAR Rabat.
Sisi salamu kwamba watu wa Yanga kwamba twende kwa nguvu kuiangalia Yanga yetu pale Zanzibar. Japo watakwenda wachache kwa sababu hali ya uchumi inasumbua. Watakwenda wachache, lakini wale watakaobahatika kwenda Zanzibar wakaishangilia Yanga yao, waifurahia Yanga yao, waipe support Yanga yao. Kama kuna uwezekano wowote basi memba watabidi waende Zanzibar wakaishangilia Yanga, lakini kama hatujapata bahati ya kwenda Zanzibar, sema alhamdulillah tutaangalia kwenye TV official.
Silver Mume Alioa. Shukrani sana.
Asante.